Asante sana rafiki wa Kijumbe Brand TV. Unaweza ukasubscribe chaneli yetu ya Kijumbe Brand TV kwa kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uwe ukipata notification za mikasa na simulizi episodi zote tunazokuwekea hapa, basi wewe utakuwa unapata kupitia simu yako. Lakini usisahau kucomment na kushare kwenye magrupu kwa watu ambao wangetamani kufuatilia mkasa episode hadi episode nyingine. Hii ni Kijumbe Brand TV. Subscribe, lakini pia share na kucomment.
Yes, Nuru, sehemu ya jana tulikwama pale ambapo Nuru alitueleza ameota ndoto. Ameota ndoto na amewashirikisha ndugu zake kwamba ameota ndoto mama yake anamkimbiza na kisu. Ni ndoto ambayo imemshtua sana Nuru, na hata alipompigia simu kaka yake akamwambia, nahisi ni ile hali nataka irudi kaka, lakini kaka alimwambia usiogope, usiogope, hizo ni ndoto, hizo ni ndoto, haitaweza kurudi tena Nuru, mama hataweza kukusumbua tena. Naumiza kichwa, ni kwa nini mama anitese? Kwa nini mama azidi kunisumbua? Ni kwa nini? Unajua kuna nyakati ninakaa na kutafakari, mama yangu mzazi, mama yangu aliyenizaa mimi, anataka kuniua, anataka kuniangamiza kabisa. Unajua moyo wangu unaumia napoyakumbuka. Kwa nini? Kwa nini niishi maisha kama haya? Kwa nini niishi maisha ya kunipa simanzi? Kwa nini? Lakini siku zikasogea, hata palivyopambazuka majukumu yangu mengine yakaendelea kama kawaida, shughuli zangu zikaendelea kama kawaida. Nikasema na Mungu namuomba nisaidie, hali isije tena ikanirudia. Hii ni hali mbaya sana, naomba Mungu isije ikanirudia. Siku zikasogea nikiwa naendelea na mishemishe zangu na majukumu yangu kama kawaida. Lakini nakumbuka siku moja majira ya jioni, yani ilikuwa ni kama tuseme saa moja moja hivi, nikiwa nimetulia hapa nyumbani kwangu, nipo na mtu ambaye tunasaidiana naye kazi, ni dada, tuseme ni dada ambaye tu nimeweka, ambaye ananisupport, ananisaidia kazi hapa nyumbani, kwa sababu siwezi kukaa mwenyewe kwenye hii nyumba. Nikiwa nimekaa hapa ndani, nakumbuka sana siku hii mlango uligongwa. Nilikuwa nasikia mlango unagongwa. Sasa wakati nasikia mlango unagongwa, ndipo ambapo ninajaribu kuvuta picha. Ninasikia mlango unagongwa kawaida kabisa, au ni kile kitu kimenirudia? Unajua sasa mimi nashindwa kuelewa, kwa sababu nakumbuka ile hali inaponijia, kumbukumbu ninazo. Hali inaponijia, mama huwa anagonga mlango, na anapogonga mlango huwa anaingia. Sasa ndiyo hiyo hali au ni nini? Mimi sikutaka sasa, sikuwa najijua kwa muda huo, lakini nilisikia kabisa mlango unagongwa. Mlango unagongwa. Nakumbuka mimi nikasema tu karibu, nikiwa nimekaa hapa. Karibu. Dada akanitazama. Na msikia dada ananiambia, unamkaribisha nani dada? Nikamwambia wewe usikii mtu anagonga? Dada akasema mbona hamna mtu anayegonga? Wakati najibizana na dada, nakumbuka mlango tayari ushafunguliwa. Naona anayeingia ni mama yangu. Mama anaingia tena ananiambia, mwanangu, pamoja na kwamba umejichimbia huko kwenye sehemu nzuri, umepata mali sasa hivi, hata unitafute. Unitafute mimi mama yako. Unafikiri nitakosea kwako kila siku? Kuna siku mwanangu nakutafuta tutengeneze. Tutaishi mimi na wewe hivi mpaka lini? Mama anazungumza huku ananisogelea. Namwambia mama, ni nini unataka kwangu? Mama, ni nini unachokitaka kwenye maisha yangu? Ni nini mama unachokitaka kwenye maisha yangu mama? Ni nini? Hebu simama hapo hapo. Mama akaniambia, yani mimi unaniambia nisimame hapa hapa? Nakufuata hapo. Nakufuata hapo hapo ulipo. Mimi huwezi kuniambia nisimame hapa. Nikamwambia mama, lakini kwa nini unaniumiza? Kwa nini unanitesa mama? Kwa nini umegeuka mateso katika maisha yangu? Huyu ni mama yangu mzazi.
Mama akazidi kunisogelea. Sasa huyu binti ananitazama, naongea na nani? Ananiambia, dada, unaongea na nani? Kwa sababu huyu hajui shida yangu inayonisumbua. Lakini huwezi kuamini, katika hali hii ya kujibizana na mama kama kawaida yake, mimi nikaona mama ametoa unga tena, kaanza kunipaka. Mama ananipaka unga. Yaani na akishafanya hicho kitendo, basi mimi ninakuwa sina tena kumbukumbu. Sina kumbukumbu. Hili lilikuwa ni tukio ambalo liliniumiza sana. Baada ya hicho kitendo tayari nikaketi, nikakaa chini, sijui tena kinachoendelea. Nimekuwa chizi. Nakumbuka huyu binti alipambana sana. Alipambana sana. Hata mjomba wangu akaja tayari kwa ajili ya kuanza kunisaidia. Ile hali imerudi. Yani ile hali imerudi tena kwa kiwango kikubwa. Yani nimekuwa chizi chizi hasa hasa. Mama aliondoka. Mimi namuona mama anatoka mlangoni. Lakini watu nilionao wananiambia, mama yuko wapi? Unamuona nani? Mbona sisi hatumuoni? Lakini nakuwa sasa naongea vitu ambavyo havieleweki. Naanza kuwa chizi. Hiki ni kipindi kigumu kwangu. Nilikuwa chizi tena chizi kweli kweli. Yaani ni chizi ambaye natoka ndani, natoka ndani, natoka huku ndani kabisa. Kwa hiyo nakamatwa, narudishwa, lakini wapi? Ilitumika nguvu kweli. Nakumbuka kaka yangu walipigiwa simu. Kaka pamoja na wifi walipigiwa simu, wakapewa habari zangu kwa mimi nimeshakuwa chizi tena. Ile hali imenirudia. Na aina ya uchizi ambao mimi unakuwa unanipata sio muda wote. Kwa mfano, nakuwa naongea vitu ambavyo sivielewi, vitu vya ajabu, nakuwa chizi, lakini kuna muda akili narudi, na dakika ambazo akili narudi si muda mrefu. Naweza nikapata fahamu, nikauliza kaka anakuja, naomba tumpe taarifa kaka kwamba hali nilionao najijua nilivyo. Alafu baada hapo connection tena nakuwa hamna, nakuwa tena mwendo wazimu. Kwa hiyo hii hali ilinitesa sana. Nakumbuka aina ya uchizi ambao umenitesa mimi, sikai ndani. Mara nyingi ninatoka naenda kutafutwa. Tena nikifanya mchezo napotea kabisa. Hata siku 5 natembea majalalani, natoka kwenye hii nyumba, natoka kabisa, naenda kutembea huko nje. Unajua mimi nywele zangu kama kawaida, mimi muonekano wangu, jamii yangu ni ya upande wa babangu. Kwa hiyo nina nywele nyingi sana. Na nywele nyingi sana. Kwa hiyo ninapokuwa hivi katika hali nilionayo nakuta nywele zinachafuka vumbi. Ninagaragara huko chini, nakuwa chizi kabisa, kuokota makopo. Chizi kabisa. Silali ndani. Mimi napita tu huko mitaani, napiga makelele. Lakini kichaa changu kingine na nyakati ambayo nikitoka napanda kabisa daladala. Naweza nikapanda daladala ukaniona ni binti mchafu mchafu, lakini napanda nikiwa kama na akili tu. Nikishaingia kwenye daladala kichwa kinalipuka tena. Kwa hiyo kuna nyakati huko mbele namwambia konda nishushe, nimefika nishushe. Nakuwa naongea vitu ambavyo havieleweki. Nimekuwa nikigombana na watu wengi, lakini watu wakishaniona wanasema huyu ni chizi, huyu ni chizi jamani. Watu wamekuwa wakinisikitikia, mbona binti mrembo ni chizi? Kiukweli kabisa, muonekano wangu, yaani ukinikuta nimekuwa smart na ukanipiga picha nikiwa chizi, ni vitu viwili tofauti. Unajua tena ni mrembo, lakini sasa ndo watu wananisikitikia. Wakati napata fahamu nasikia watu wakiongea, jamani, hii dunia haina huruma. Huyu binti mbona ni binti mrembo, amefanya nini? Mbona amekuwa chizi? Jamani, watu naongea na wasikia. Na wasikia. Lakini akili zikilipuka tena na kuwa tena sina kumbukumbu. Nuru anasema haya ni maisha magumu sana, ni maisha ambayo hutamani, kuna nafasi nafika hata hutaki kuishi katika dunia hii, kwa sababu ni maisha ambayo najiuliza ni nini ambacho nimemkosea mama yangu, Mpaka nitaabishe kiasi hichi, kiwango hiki kikubwa cha mataabiko kiasi hiki. Lakini mimi nimepitia, nikawa chizi kabisa, na safari hii hali hii imedumu kwangu kwa muda mrefu. Nakumbuka kaka alifika pamoja na mke wake pamoja na mjomba, walipambana na mimi sana, wa watu walipambana na mimi. Nakumbuka kaka akasema baada ya kupelekwa mahospitalini hali yangu hairudi kawaida. Unajua, unapokuwepo na tatizo huwa mnatafuta njia nyingi za kutatua tatizo. Haikutosha, tukapambana sana kutafuta wataalamu mbalimbali wa kunisaidia. Nakumbuka kuna mtu alituagizia kwa mtaalamu, akasema huyu mtu mkimuona, mkifika, anashughulika sana na hivi vitu, na tena atawapa chanzo cha tatizo. Ni vizuri mkajua chanzo. Huyu mama yake kama anamtesa, anampatia wapi? Huyu mtaalamu ni kiboko, ni kiboko. Mpelekeni, mpelekeni huyu Nuru, atapona. Unajua, panapoambiwa pana matumaini popote pale, na kwa sababu una shida huwa unaga muda wa kupoteza. Kwa wale ambao wamepitia matatizo ambayo yanahitajiki ufunguzi, mara nyingi watu unaweza ukajikuta umefika sehemu ambayo hata hukuwahi kufika, na uko tayari kutumia gharama yoyote ili upone, ili upate nafuu, ili upate nguvu mpya. Basi kaka pamoja na wifi pamoja na mjomba wakanipeleka kwa huyu mtaalamu. Nilipofika, mtaalamu alizungumza akasema, kwa nini mnamwacha mtu anateseka kiwango hiki? Wakasema sasa sisi tulikuwa hatukufahamu, hatukujui. Mtaalamu akazungumza maneno yenye kuleta amani, yenye kuashiria kwamba kuna matumaini. Akasema hapa mmefika sehemu sahihi. Haya matatizo mara nyingi tumekuwa tukitatua, yako mengi. Ndipo ambapo sasa mtaalamu akaanza kutueleza, huyu mamake anamsumbua kivipi? Yaani mtaalamu akataka kuelezwa mamangu ananisumbua kivipi, kwa maana ya kwamba mamangu kwani amekufa. Watu hawa wakamwambia mama yake yupo, mama ni mzima kabisa. Kama angekuwa amekufa tungesema ni mizimu, ile ni mizimu inakuwa inamsumbua, inamtesa. Lakini kama yupo hai, ina maana kuna sehemu mama yake ameenda ambapo amedhamiria kumuua mtoto wake, yani kumuua huyu binti. Haya maneno mtaalamu anatueleza. Mtaalamu akasema, na kinachomsumbua huyu binti ni kivuli, kivuli cha mamake, ambacho ndicho ambacho nyie hamkioni, lakini yeye huwa anakiona, na anapokiona ndicho ambacho kinamsumbua. Lakini nitawapa tiba. Mtaalamu alianza kunitibia. Alinitibia, unajua vitu vyao ni vingi, kwa wanafanya mambo yao pale, basi mimi sina kumbukumbu. Mimi mjomba pamoja na kaka na wifi ndio ambao wanashuhudia ya mambo. Mimi nikipewa tiba, kama napata fahamu ni kidogo tu. Kuna muda napata kumbukumbu, nauliza hapa nipo wapi? Wananiambia unatibiwa Nuru. Mimi natokwa na machozi, nasema kwa nini mama ananitesa? Nimekuja kutibiwa tena, ina maana nimekuwa kichaa tena. Wakaniambia tulia Nuru, utapona. Wifi yangu ananiambia utapona wifi, utapona, tulia Nuru. Ni kwa nini mama ananitesa hivyo? Muulizeni mama, muite mama, umwambie anataka nini kwangu. Haya maneno nimekuwa nikitamka sana. Mtaalamu anapambana na mimi. Akasema, akaniambia, akatuambia hapa, akaambia na hawa watu kwamba naenda kupona, na nikipona sasa hivi hatoniweza tena, hatonisumbua tena mama, hatonitesa tena. Nakumbuka hata mtaalamu akasema, na sasa hivi mkakae naye kwa muda kidogo, msimwache mwenyewe, kwa sababu kuna maagizo nataka niwape. Nataka kafanye yafuatayo. Unajua huyu mtu anavyokuja, anakuja kwa mfumo wa kugonga hodi, mama yake anabisha hodi. Sasa Kuna aina za hodi anatakiwa azijue. Sio kila hodi anaitikia karibu na kufungua mlango. Hodi ambayo mamake awamu hii akitaka kuja kumsumbua, akibisha hodi ili asimsumbue tena, asipate nafasi ya kuingia ndani yake tena, lazima hiyo hodi iwe imesikiwa na watu wote. Mkiona amesikia mwenyewe, basi ujue anataka afungue mlango aingie tena. Lakini kama mmesikia hodi watu wote, basi fungueni mlango. Na hata huyu ana nafasi ya kuitikia hiyo hodi na kufungua mlango. Hamna shida, ni mtu wa kawaida. Lakini hodi ambayo anaisikia mwenyewe, ina maana ni kivuli kinataka kimrudie tena. Na msikubali, msikubali, kuweni makini. Kuweni makini. Nakumbuka wakauliza, kwani hicho kitu kitarudi? Si umesema akirudi? Mtaalamu akasema ndio, akirudi, lakini pia hii ni kama kinga, unajikinga sasa, kwa sababu hatumii njia nyingine. Huyo mama anatumia njia hii ya mlangoni. Mlangoni. Kwa hiyo mkasimame vizuri. Hali hiyo mkasimame nayo isije karudi tena. Na kwa sasa hivi hamuwezi tena. Kaka kauliza, na vipi kuhusu kumuoa? Mbona inasemekana anataka kumuoa? Mtaalamu akasema ni kweli. Mama kitu ambacho ameshakifanya, mtego walioutega kwa huyu mtoto wake ni kumuoa. Sema tu huyu binti ana malaika wanamlinda. Ana malaika ambao wanamlinda. Kwa hiyo ndio maana vitu vinatokea vya design hii, lakini hatoweza tena. Aminini tu, hatoweza. Basi nakumbuka mtaalamu alipewa kiasi cha pesa na tukaondoka huku. Tukarudi nyumbani. Mara zote wifi yangu alikuwa karibu na mimi. Hata kaka akasema kwa sasa hivi hatorudi tena kule. Aangalie hali yangu inakuwa vipi. Hali yangu iko vipi. Na hata mjomba akasema muangalieni jamani huyu mtoto. Hali sijui huyu mama yake anataka nini. Na mimi niseme ukweli kabisa, tangu mimi nipo hivi, hata nipo nimeanza maisha yangu, kila kitu niko busy na mambo yangu, sikuwahi kuonana na mama yangu. Yaani hivi kwa macho ya kawaida, kwa macho ya nyama, nikutane na mama, nakutana naye katika upande huu tu wa mataabiko wa imani hizi, lakini kumuona mama hivi kabisa kikawaida, nikutane na mama yangu, nimwambie mama za siku, haikuwahi kutokea kwa muda mrefu, kwa muda mrefu sana. Na sio kwamba sipendi, natamani. Hakuna mtu ambaye anamchukia mama yake, hakuna mtu ambaye hatamani kuwa karibu na wazazi. Mimi baba sijui ananifikiria nini, baba anitaki. Mama yangu pia ndio kama hivyo tena, ananifanyia mabaya, lengo lake aniue. Ni nini nilichokifanya ambacho ni kibaya kwa mama yangu? Mimi sioni na sijui. Lakini mama anaambiwa anataka kuniua mimi, anataka kunitoa uhai wangu mimi, mimi Nuru. Na mimi nimezaliwa mmoja tu kwenye hiyo familia ya baba na mama. Ina maana ni nini ambacho mama anataka kifanye? Kwa nini aniue? Hilo ni jambo linalonisumbua mimi kwenye kichwa changu. Naamini hata kuna kina mama ambao wanasikiliza mkasa sasa hivi na mapito yangu, natamani wajifunze. Jamani, kuna kina mama ambao wana hii roho, wapo, wapo kabisa, wapo wanaua watoto wao, wapo, wapo kabisa. Mimi hii imenitokea, sitamani kabisa iwatokee wengine ambao wanapata nafasi ya kusikiliza maisha yangu. Haya anatueleza dada anaitwa Nuru katika safari ya maisha yake. Nuru anasema, mimi nikaendelea sasa kukaa hapa nyumbani, na baada ya kupona mimi nikapona kabisa, nikapona kabisa, yes, nikapona kabisa. Lakini pamoja na kwamba nimepona, bado wifi akasema hapana, mimi nitaendelea kuwepo hapa na wewe hapa kwako, pamoja na kwamba unafanya shughuli zako sawa, lakini bado sisi tupo hapa. Mimi nikasema jamani, sasa hivi mimi ni mzima wifi, mimi niko poa kabisa, mimi nimepona wifi. Au mimi wifi, mimi nimepona, nina furaha tena, tabasamu langu limerudi tena.
Wifi akasema ijapokuwa pamoja na hivyo vyote bado sisi tupo, hamna kinachoharibika, sisi tupo na wewe bado. Sawa Nuru. Mimi nikawa nimepona kabisa, nikarudi kwenye shughuli zangu. Hata nikasema na kushukuru Mungu. Sasa mimi ni binti, unajua kuna nafasi wewe kama binti, na mimi ni binti ambaye sina kasoro yoyote, ni mrembo. Kwa wale ambao watapata nafasi ya kuniona, ni binti mzuri tu. Kuna nafasi ama kuna muda najihisi mpweke, natamani hata kuwa kwenye mahusiano, lakini nikifikiria matatizo ya mama yangu naogopa. Nahisi hata nikiingia kwenye mahusiano naweza nikawa mateso kwa huyo boyfriend wangu, kwa mtu ambaye nitakuwa naye kwenye mahusiano. Hiyo inatokea kama ni binti ambaye sasa hivi najielewa, ni binti ambaye sina kasoro yoyote, ni binti mrembo, na kuna nafasi na kuna nyakati mimi nakuwa nasumbuliwa kabisa, lakini nakuwa nakosa kusimama kwenye maamuzi kwa sababu nahisi nitaingia kwenye mahusiano alafu nikaanza kuwa ni mtu ambaye sieleweki. Na katika maisha yangu nilikuwa sitamani matatizo ninayokutana nayo wengi wayajue. Kwa mfano, watu wanaonizunguka. Ina maana nikiingia kwenye mahusiano sitaweza kuwa msiri, kwa sababu naweza nikawa nipo na mtu tuko sehemu alafu hicho kitu kikatokea tena. Naogopa sana. Sio kwamba sitamani, natamani, lakini naogopa sana. Sasa hivi mimi ni mtu ambaye na uwezo upo, lakini ndio hivyo sasa, niko busy na mambo yangu. Napojihisi mpweke nakumbuka, yani inanijia tu picha, hichi kitu kinaweza kikanijia nini, basi nakuwa naacha, siwezi tena kuwa kwenye mahusiano. Hata wengi walinishauri wakaniambia, kwani wewe unaumwa? Wewe una shida gani? Una nini? Kwa nini unaishi maisha ambayo una kila kitu? Yes, una kila kitu, lakini mbona kama haupo huru? Yani hauna nuru kama jina lako lilivyo Nuru. Ni una shida gani? Wengi nimekuwa nikiwakwepa sana kueleza ukweli kuhusu maisha yangu, kwa sababu najua binadamu wengi huwa wanataka kujua tu ukweli wa mtu na kuto kumtatulia mtu matatizo yake.
Nuru anasema, mimi Nuru nikapona kabisa, namshukuru sana Mungu. Maisha yakaendelea, mimi nikaendelea kuishi vizuri tu. Yes, lakini nakumbuka siku moja majira ya jioni, na hii siku tangu ilipokuwa asubuhi nimeamka siko poa tu. Wifi alinoti kitu akaniambia, wewe leo hauko sawa, sioni kama kuna ulazima sana wa kukaa kimwenyewe mwenyewe zaidi. Nikamwambia wifi, hapana, ila sijisikii vizuri tu. Akaniambia ndio maana nimekuona hauko sawa, unakaa pale, unakaa pale, unakaa kimwenyewe mwenyewe. Kwa nini ukae kimwenyewe mwenyewe wakati sisi tupo humu ndani kwa ajili yako pia? Ni nini unawaza Nuru? Unawaza nini? Bado unawaza vitu tu vya ajabu au unawaza kuhusu biashara zako? Kuna kitu ambacho kimekaa tofauti? Nikamwambia hapana, lakini sipo tu sawa. Ni nini sasa Nuru? Haupo sawa kwa nini? Nini shida Nuru? Nikamwambia wifi, mimi hata sijui. Nakumbuka kaka alitoka, nikabaki mimi na wifi. Huwezi amini, siku hii mimi hata sikutoka. Nilibaki tu nyumbani. Nikabaki mimi na wifi yangu. Basi kwa sababu kubaki nyumbani siku nzima kila mtu anakuta na mishemishe zake. Wifi aliendelea na mishemishe zake hapa ndani kwa sababu ni nyumba kubwa, na mimi pia nikaendelea kuwa na vitu vyangu na vifanya nikiwa hapa nyumbani, shughuli zangu, biashara zangu pia, jaribu kuwapigia watu simu, kuangalia mambo yako vizuri, mambo yako sawa. Yes, baada hapo majira kama ya saa 12 jioni mimi nikaingia ndani. Nilipoingia ndani ndipo ambapo nilianza kujisikia vibaya, yani nikaanza kujisikia tu vibaya. Wifi akanifuata akasema, haupo sawa, haupo sawa Nuru. Hebu niambie wifi yangu, nini shida? Nini kinakusumbua? Nikamwambia wifi, hivi ninavyozungumza na wewe, yani najisikia mwili umechoka, kama vile leo ni labda nimetoka leo, wakati leo hata sijaenda sehemu.
Wifi yangu akaniambia kunywa maji mengi. Unajua kwa mtu ambaye ameshazoea kuchakarika chakarika, kuamka asubuhi pilika pilika za kutoka hapa na pale, leo hujatoka kabisa. Pata muda wa kunywa maji mengi, upumzike pia, akili itulie Nuru, utuliagi tatizo wewe pia. Nikamwambia na hata hivyo kweli, huwa mimi situlii nyumbani, mambo ni mengi. Lakini leo siko sawa, hii hali sio hali nzuri. Wifi ndipo akaniambia, kwani unahisi nini? Kuna chochote ambacho unahisi? Nikamwambia hapana. Basi nikiwa nimetulia hapa, naikumbuka siku hii sana. Nikiwa nimekaa hapa kwenye kochi, nakumbuka ile hali ikaanza kuja taratibu taratibu. Hapa nimekaa mimi na wifi yangu. Wifi akaniambia vipi? Are you okay? Nikamwambia yes. Yes. Nipo sawa, nipo sawa. Wifi akanoti kitu akasema hapana. Hapana kabisa. Wakati anasema hapana, nikasikia mlango unagongwa. Kama kawaida, mlango unagongwa. Niliposikia mlango unagongwa, wifi akanitazama. Nikamwambia wifi, eti mlango unagongwa? Lengo langu nimemuuliza hivyo kwa sababu mtaalamu alisema lazima nijue kutofautisha ili nisiruhusu kuitikia karibu yule mama akaingia tena. Kama tumesikia wote hii hodi inamaanisha ni hodi ya kawaida. Basi wifi akasema, kuna mtu anagonga, ngoja nikafungue. Nikamwambia sawa wifi. Wakati wifi amenyanyuka anaenda kufungua mlango, wifi akanitazama akasema, nani anayechezea mlango sasa? Mbona sioni mtu hapa nje? Sioni mtu, na hata kama ni kaka yako hawezi kurudi saa hizi. Ina maana kaka yako tumeanza kutaniana lini? Wifi akatoka mpaka nje, hakuona mtu. Wakati wifi anaingia ndani, wifi akawa ameongozana na mama yangu nyuma. Mimi nikamwona mama yuko nyuma ya wifi, mama yangu kabisa. Mama anaingia ndani. Nikamwambia wifi, mama huyo hapo nyuma, funga mlango, msukume mama. Mama akanitazama huku anacheka. Akasema, wewe unafikiri umeniweza? Mnafikiri mmeniweza mimi? Mimi mnafikiri mtanishinda? Hamwezi kunishinda. Hamwezi kunishinda hata kidogo. Mama akaingia. Mama yangu mimi ni mnene, akaingia. Sasa wifi ananiambia, wewe Nuru, mama yuko wapi? Nikamwambia mama huyo hapo anakusukuma, umuoni? Wifi ananiambia sioni, mama yuko wapi? Jamani, jamani, jamani wifi, hali narudi tena. Nikamwambia wifi, narudi hali gani? Tayari mimi sina tena hata fahamu. Unajua nikiwa naongea hivi nakuta naongea na huyu mtu huku wewe huwezi kunielewa na uone nachoongea nacho. Wifi akazidi kunitazama. Mama akafika mpaka pale. Akaniambia, Nuru, nipe zile document. Nipe hati. Mimi ni mama yako. Unakaaje mwenyewe kwenye nyumba kubwa hivi unakaa na watu ambao hata hawaeleweki wakati mama yako nipo? Nikamwambia mama, kwa nini unanitesa? Kwa nini unanisumbua? Mama akasema, wewe si wa kukaa kwenye nyumba nzuri hivi. Wewe si wa kuishi maisha yenye amani. Wewe si wa kukaa maisha ya kucheka na kutabasamu. Wewe lazima ufe. Mama anazungumza, nikamwambia mama, mimi sitokufa. Mama, sitokufa. Akasema, anakupa kiburi huyu? Huyu ndo anakupa kiburi? Eti anakuangalia. Mimi nisije, mimi nakuja muda wote. Mama kawa anajitingisha, yani huyu ndo anakupa kiburi huyu. Mimi nisiingie, mimi naingia muda wote. Sasa ngoja nikuonyeshe. Mama ndipo akachukua unga, akaanza kumpakaza wifi. Mimi naambia wifi, mama anakupaka unga. Wifi na akaniambia kuna vitu vinaniangukia mimi sivioni. Ndipo wifi akaanza kufikicha macho, anafikicha macho.
Asante sana rafiki wa Kijumbe Brand TV. Unaweza ukasubscribe chaneli yetu ya Kijumbe Brand TV kwa kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uwe ukipata notification za mikasa na simulizi episode zote tunazokuwekea hapa, basi wewe utakuwa unapata kupitia simu yako. Lakini usisahau kucomment na kushare kwa.
Kwenye magrupu kwa watu ambao wangetamani kufuatilia mkasa episode hadi episode nyingine. Hii ni KIJUMBE Brand TV. Subscribe, lakini pia share na kucomment.